WasafiFesival baada ya kutikisa na kukata kiu ya mashabiki zake tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2019, ambapo mashabiki walikuwa wamesubiri siku hiyo kwa hamu kubwa na WasafiFesival kuweza kuumiza kinoma noma na kuikata kiu yao kwa kuweza kuumiza vibaya mno ndani ya viwanja vya Muscat nchini Oman. Lakini taarifa zilikuwa zinaeleza kwamba baada ya hapo wataweza kuelekea Bahrain, ambapo wataweza kuumiza kinoma noma, yani WasafiFesival kuweza kuumiza tena kisiwa cha Bahrain ambacho kimepakana na Saudi Arabia. Na mwanzoni ilikuwa ni sehemu ya Saudi Arabia, lakini kwa kuwa huwa kuna mabadiliko ya ardhi ama mabadiliko ya nchi, huwa inapelekea mpaka ardhi baadhi kuweza kujitoa katika eneo fulani na kujisogeza eneo la bahari, na hivyo ndio imeweza kutokea katika kisiwa hichi hapa cha Bahrain ambacho kinahesabika ni kama nchi pia, kwa sababu ni nchi kisiwa ambacho kiko kama Zanzibar inavyokuwa, na ni eneo ambalo pia ni la Uarabuni. Kama nilivyokuambia ni kwamba ilikuwa ni pati ya Saudi Arabia, na kama unavyofahamu pia Saudi Arabia ni Waarabu tu ndio wamejaa kule, ila kuna hata Watanzania na watu wa Afrika ambao pia wanaishi maeneo yale. Ukizingatia pia ni kwamba maeneo ya Uarabuni kuna baadhi ya sehemu ambazo zinahesabika ni upande wa Afrika. Kwa hiyo umoja upo mkubwa sana, na kama swala za kiburudani kama hizi hapa, wasanii kwenda kufanya show inakuwaga kuna vile vibali ambavyo vinakuwa vinawaruhusu kabisa waweze kufanya harakati kama hizi hapo. Kwa hiyo kwa upande wa WasafiFesival kwenda kufanya kazi kule ama kupiga show kama hii hapo, kwa upande wa kule kulikuwa mna noma, kwa sababu tayari ni watu wa moja na sote ni familia moja kwa pamoja. Kwa hiyo kitu ambacho kimeweza kushtusha watu wengi ni baada ya taarifa hii kutoka kwamba WasafiFesival imeenda tofauti na ilivyokuwa inatarajiwa, yani haita performiwa ndani ya visiwa vya Bahrain, na sababu zilizotajwa ni kwamba promoter ama mwandaaji wa show hii hapo ameweza kwenda kinyume na makubaliano ambayo alikuwa ameyaweka na crew nzima ya WCB. Kwa hiyo imesitishwa na show hii hapa itaweza kuperformiwa. Na hili jambo limeweza kutangazwa rasmi na CEO wa WCB, yani hapa namzungumzia DiamondPlatnumz, ambaye pia ni mmoja kati ya watu walioweza kufanya show nzuri zaidi, na kuanzia kwenye microphone test, sound check na kila kitu ameweza kuumiza kinoma noma, na heshima imeweza kujengeka kule, japo kuna watu wengine wanasema za chini chini kwamba haikuweza bwana, yalikuwa ni yale yale kama ya Kenya. Huwezi kupendwa na watu wote na lazima huwezi kufanya kitu ukawaridhisha watu wote wakakubali kile ulichokifanya. Siku zote iko hivyo. Kwa hiyo kuna ile kukubaliana tu na matokeo. Kuna mtu unaweza ukafanya kitu fulani na akakubali, lakini kuna mtu mwingine pia pembeni akasema no, hujafikia kile kiwango ambacho kilikuwa kinahitajika. Hiyo ina maana ya kwamba huwezi kupendwa na wote, wewe sio pesa, na huwezi kuchukiwa na wote, wewe sio nini ino bwana. Sitaki kuongea maneno mengi zaidi. Kwa hiyo maneno aliyoweza kuandika DiamondPlatnumz katika ukurasa wake, ameandika kwamba Bahrain, kutokana na promoter kutoweza kukamilisha vibali vya kazi kama alivyoahidi tukitua Bahrain, hatutaweza tena kuperform Bahrain usiku wa leo. Tunaomba radhi na kuahidi tutawatangazia tena lini tutaweza kufanya pindi akamilishapo vibali hivyo. Ndiyo maneno ya DiamondPlatnumz akiwa anawaambia mashabiki zake wa nchini Bahrain ama visiwa vya Bahrain kwamba hawatoweza kuperform show ama kuikata kiu ya burudani ambayo walikuwa wameisubiri kwa hamu kuweza kuperformiwa usiku wa tarehe 6 na 7 ndani ya maeneo hayo uko Bahrain. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo limeweza kuwashtua watu wengi na ni habari ambayo imepokelewa kama mbaya kwa mashabiki, kwa sababu walikuwa wanasubiri waone kwamba vibe hili hapa litakuwa linaendeleaje, maana ilikuwa ndo kama movie hivi imeanza. Na ukizingatia pia WasafiFesival ilikuwa imekutana changamoto hapa mwanzo, licha ya kuwa ilionyesha kasi kubwa ya kuweza kupokewa vizuri katika maeneo ya East Africa, lakini pia na maeneo mengine ambayo yako nje ya East Africa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kutokea hapa nyuma na kusababisha iweze kusimama, lakini baadaye ikaweza kuruhusiwa na kuendelea na kasi kufuatia makosa ambayo alikuwa ameyafanya Wasafi Classic Baby, yani WCB kwa ujumla yote ilikuwa imefanya makosa fulani hivi ya chini chini ya kiburudani ambayo yalikuwa yanaenda nje ya maadili, basi wakaweza kupewa adhabu na kusitisha swala hili hapo, lakini mwisho wa siku baadaye wameweza kuruhusiwa na Burudani ndo kama imeanzia Oman hivi kufungua sasa lile chupa la kinywaji. Yani si unajua kama ukiwa umefungua kinywaji mara nyingi unakuwaga na kiu kali, unataka uendelee kupata hicho kinywaji alafu mwisho wa siku tena kinakata. Kwa hiyo WasafiFesival inaonekana ina changamoto kubwa ambazo inazipitia, lakini no way, na imani itaweza kufika hatua ile ambayo inahitaji, kwa sababu WasafiFesival bado ni changa, lakini uchanga wake unaonekana kama mkukuu hivi, yani kama imeshakomaa tayari, kwa sababu watu wameipokea kwa mikono miwili show hii hapa ama performance hizi hapa ambazo zinafanywa na wasanii wote kutoka WCB, lakini pia na wasanii wengine ambao wanatoka nje ya WCB. Kwa ukizingatia nchini Oman show hii hapa tarehe 5 walikuwepo pia na Vikenzo, lakini pia na wasanii wengine baadhi ambao wanatoka nje ya WCB ambao wapo kwenye listi ya wasanii ambao wanatakiwa kuperform ndani ya show hii hapo. Kwa hiyo hizi ni taarifa mbaya ambazo zimeweza kuwafikia mashabiki, lakini pia na kufikishia na wewe ambaye unaitazama Dbash TV kwamba WasafiFesival ndani ya Bahrain haitoweza kuperformiwa, na ni taarifa ambayo imeweza kutolewa na CEO wa WCB DiamondPlatnumz kwamba haitoweza kuperformiwa kutokana na makubaliano ya promoter kwenda kinyume na vile alivyoweza kuahidi kwamba wataweza kufanya watakapoweza kufika huko Bahrain. Kwa hiyo DiamondPlatnumz amejishusha kwa mashabiki zake na kuomba radhi, na nina imani watu watakuwa wameelewa kwa sababu ameweza kuandika kwa Kiswahili ili watu wote muweze kuelewa na kitu hichi hapo kilivyo. Kwa kitu tumezoea DiamondPlatnumz mara nyingi huwa kwenye ukurasa wake wa Instagram mambo kama haya huwa anaandika kwa Kiingereza ili watu wengine wa mataifa mengine waelewe, lakini kwa kuwa ni Waarabu bwana, Waarabu ndio inasemekana kama vile Kiswahili walituletea wao. Kwa hiyo na imani wengi wameweza kuelewa hapa, hasa wale watu ambao wanaishi Bahrain, kwa sababu Waswahili ni wengi kule wapo wanaishi, na ndio walikuwa wanamsubiri DiamondPlatnumz aweze kwenda pale kuperform ndani ya show kali WasafiFesival, au sio? Next time nitakuletea kitu ambacho unahitaji kuweza kukipata ndani ya Dbash TV, na hii ni taarifa ambayo nimeweza kufikishia kwa siku ya leo. We mwenyewe pia unaweza kudondosha komenti yako hapo chini, lakini kukumbushe kwamba Bahrain ni kisiwa ambacho kinahesabika kama nchi kama ilivyo Zanzibar, na nchi hii hapa ya Bahrain iliweza kupata uhuru wake mwaka 1971 na eneo lake lina takriban kilomita 760 na sentimita 83 zikiwa ziko pande zote, yani katika kiwango cha pande zote za eneo lote lile ambalo linazunguka kisiwa hichi hapa cha Bahrain ambacho kiko katikati ya nchi ya Qatar pamoja na Saudi Arabia. Na kama nilivyokuambia kwamba kisiwa hichi hapa kilikuwa kimeunganikana na nchi ya Saudi Arabia, lakini baadaye kikaweza kuachana na kwenda pembeni. Kwa hiyo kiko Qatar, kiko Saudi Arabia, lakini pia kiko katikati ya maji. Kwa hiyo yani ni eneo ambalo kama linasogeleana sogeleana hivi, ukicheki kwenye ramani yako hapo unaweza kuelewa kabisa. Mji wake ambao ni muhimu, yani mji capital city yake inaitwa Manama. Yes, lakini pia na pesa ambayo wanaitumia katika kisiwa hichi hapo inaitwa Bahrain Dinar. Watu wengi na imani hapa mnachanganya, anasema oh, Dbash Kapuyanga kwenye masuala ya Kiarabu. Bana, Kiarabu sio cha kwetu, Kiswahili ndio cha kwetu, na mimi nimejitahidi tu kuweza kufikishia taarifa kiasi fulani ili uweze kuelewa. Okay bwana, tukutane tena next time. Sina mengi ya kuzungumza, na hii hapa ni taarifa ambayo nimeweza kukufikishia kwa siku ya leo, ili wewe ni uwe mmoja kati ya wale watu ambao wanapata update kama hizi hapa. Endelea kubaki nami na unaweza kunicheki Instagram, napatikana kama DbashHussain, DBASHHUSSAIN. Ili usikose kubofya button nyekundu ya subscribe, kisha kubofya alama kengele ili uweze kupata notification kila ninapoweza kuingia video mpya. Asante kwa kuichagua Dbash TV kama sehemu muhimu ya kuweza kujipatia burudani na habari tofauti tofauti. Thank you very much and keep on watching Dbash TV.